Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM na wewe unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo tupo katika somo la 11 tunapoendelea kutazama kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo. Somo letu la leo linasema udanganyifu wa wakati wa mwisho. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha leo. Kama ilivyo ada, ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, wewe uliye mwokozi wetu, wewe pia uliye kweli na uzima, tunakuhimidi, tunakusifu, tunakushukuru. Umetukirimia mengi ambayo hatukustahili. Hivyo mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji, na sisi pia tunaungana katika kukuhitaji sasa. Utufundishe ile habari iliyo ya kweli inayotuongoza katika usalama wa maisha yetu ya sasa na yajayo, na kwa namna ya pekee katika namna ambayo itatusaidia kuepuka udanganyifu wa yule mwovu. Tunakualika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu sasa katika jina la Bwana wetu Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, ni mada gani tutakazoziangalia katika juma hili bila kujiingiza katika mvuto wao?
Asante mwenyekiti. Leo tunaingia kwenye mada ambayo sio mara nyingi sana tunaitazama hivyo. Wataalamu huwa wanatushauri kwamba ukitaka kufahamu namna nzuri ya kufahamu noti bandia ni kujua ile ambayo ni halisi ya kweli ile. Lakini hiyo haimaanishi usijue kwamba mara hii kuna noti bandia zinazunguka. Kujua hilo ni vizuri. Katika masomo mengi ambayo tumekuwa tunayatazama, tumekuwa tukijifunza juu ya Mungu na utendaji wake na upendo wake na ahadi zake na namna alivyotuokoa, of course na ubaya wa uovu. Lakini leo tunatazama udanganyifu wa shetani.
Mm.
Nitaka nianze kwa kusema somo hili linatuambia mwenyekiti kwamba shetani yupo na ni halisi.
Okay.
Sio simulizi.
Mm.
Sungura karukaruka. Unajua wakati wetu tunasoma kulikuwa na sungura akukafu kukawa na ndizi, si ni sungura alikuwa anaruka hazifikii.
Mm.
Alafu anasema sizitaki mbichi hizi. Na ninyi wenyewe mnajua hiyo ni labda hiyo sio kweli. Shetani yupo na ni halisi, na kwa hiyo ni vizuri kuchukulia kwa umakini habari za Biblia zinazotupa tahadhari juu ya shetani. Na mara hii tutakuwa tukitazama juu ya udanganyifu wa wakati wa mwisho, udanganyifu utakaofanywa na shetani katika siku za mwisho. Na utaona hata fungu letu kuu mwenyekiti linatamka bayana kwamba linatoka katika Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14 na 15, nalo linasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza kwa mfano wa malaika wa nuru.
Ndiyo.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Nahisi siku ile shetani alipomwendea Yesu akimjaribu, alikuwa kuwa kama malaika wa nuru hivi.
Mm.
Mpaka anamwambia geuza haya mawe yawe mkate.
Mkate.
Yesu aliposema imeandikwa, na yeye akatumia tena imeandikwa. Atakuagizia malaika zake nao watakulinda uanguke usiweze kuumia. Kwa hiyo somo linatutahadharisha kwamba shetani anageuka, anakuja kama malaika wa nuru. Nilikuwa naangalia ile picha iliyo pale. Si mtaalamu sana, namfahamu mtu ambaye kwa kweli alikuwa anajua sana kuzisoma. Anageuka, hii sijui imegeuka imeangalia upande ule. Ila ni mweusi bado huyu. Kwa hiyo anasema kama shetani mwenyewe anaweza kujigeuza hivyo, basi na watumishi wake nao watafanya, which means malaika wa shetani nao watafanya hivyo. Kwa hiyo ulimwengu tunaoishi shetani ameukamata sana. Somo letu linatutahadharisha kutazama vitu vingi ambavyo ni maarufu. Hollywood. Hollywood ni kule wanatengeneza hizi sinema hizi maarufu duniani, eh? Waigizaji wakubwa wale. Katika hizo wanazoigiza wanatengeneza vitu vinafanya vitu fulani ambavyo ni kinyume na Biblia vionekane kama halisi. Kwa mfano habari za wafu. Wanaweza kuonyesha kabisa kama vile mtu hakufa au kufa kuko katika namna nyingine. Lakini somo letu linatuambia sio Hollywood tu inaendeleza yale maneno ya shetani kwamba hakika hamtakufa. Vitabu tunavyosoma, zile novel zile, novel ni riwaya au nini?
Riwaya.
Riwaya.
Riwaya zile unasoma unaona kabisa kumbe zimetungwa tu, ni uongo. Sio hizo. Nilikuwa naangalia hapa naona anasema filamu zinazotazamwa zaidi, michezo mingi ya video maarufu. Kuna nani moja wanaona ya watoto, sijui ni Tom and Jerry yule. Yaani yule Tom anapigwa unaona kama amekufa, lakini anajigeuza tena anarudi. Na unaweza ukaona kumbe maisha haya unaweza ukafanya ile kule tulikuwa nasema ile tuliita ustahimilivu na bounce back. Yaani umeenda lakini unarudi. Mwandishi anapendekeza tuko kwenye mazingaombwe ya shetani, ndio tunamoogelea humo. Ni uwanja ambapo shetani anafanya hilo jitihada, na moja ya vitu maarufu ambavyo tutavitazama ni kitu kinachoitwa uzoefu wa karibu na kufa. Watu wanatamkwa kwamba huenda wamekufa, alafu inaonekana kama wamerudi, alafu wanasema kinyume na vile Biblia inavyofundisha kwamba tulipokuwa huko. Lakini ni vizuri tangu mwanzo, mwenyekiti, tuchukue maneno yaliyo katika ukurasa wa 125 pale chini.
Ndiyo.
Anasema ikiwa katika juma hili tutaangazia baadhi ya udanganyifu wa wakati wa mwisho, ikiwa ni pamoja na mafumbo, matukio ya kukaribia kufa, kuzaliwa upya katika mwili mwingine, ufundi wa kuwasiliana na mizimu na ibada za jadi na mengine. Hizi ni mada hatari ambazo tunapaswa kuzifahamu, lakini bila kujiingiza katika mvuto wake.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo. Mchungaji Tuvako, kuna hatari gani katika kuchukuliwa na wimbi la kisasa la tafakuri?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninamshukuru pia mchungaji Mika kwa kutuingiza vizuri kwenye somo la leo, na kwa kweli unapoangalia mada hii ya udanganyifu, kuna mengi ambayo ninapoanza kujibu swali lako mwenyekiti nayaona ambayo yanaonesha hali hasi ambayo inakanganya wengi na hasa wasiojua ukweli wa maandiko. Na kwa kujibu hili pia niende moja kwa moja katika swala la hizi tafakuri. Kuna neno linalotumika kwa Kiingereza mysticism, yani ni hali ya kutafakari ambayo kwa mtazamo wa kidini ni neno ambalo linamaanisha muunganiko wa nafsi na uungu kwa namna ambayo, au muunganiko wa nafsi na ukamilifu wa uungu kwa namna ambayo inaleta uzoefu fulani ambao unakuwa wa kiroho, wakati mwingine hata kufikia viwango vya kupagaa mtu.
Sijui kama hata tuna neno bora zaidi, lakini mtu anajisikia yuko wale wengine wanasema uko hai, unakuwa juu katika hali fulani hivi na katika ulimwengu fulani wa roho, na hii inatumiwa katika sehemu fulani za ibada.
Oh.
Nisome katika ukurasa 126 anaposema hii huainisha uzoefu wa ibada ya hata makanisa fulani. Matukio haya yanaweza kutofautiana kwa muundo na ukubwa, lakini mwelekeo daima ni kuchukua nafasi ya mamlaka ya neno la Mungu lililoandikwa na kulibadili kwa uzoefu wa mtu binafsi. Na hivyo hizi tafakuri, hata wakati mwingine ninapendekeza, nadhani tulikuwa tunaongea na mchungaji mahali pengine kabla ya kwamba nadhani kuna madhehebu yetu mazuri tu ya Kikristo ambapo hili zoezi la tafakuri limepungua sana. Na maanisha zilizochanya. Tafakari au tafakuri ni kutafakari. Ile hali ya kutafakari. Kutafakari ni kuwaza kwa namna ambayo mtu binafsi, kama ambavyo tumeeleza hapa kidogo awali, unahama katika mawazo binafsi inakwenda kwa kile kitu ambacho kinaongoza fikra zako kwa hali ambayo kwa kawaida ni ya juu zaidi kuliko ile ulionayo hasa. Sasa ile ambayo inakwenda na neno la Mungu kwa kweli yapasa iwepo. Kuichukua habari ya neno la Mungu na kuichanganua katika mawazo ni jambo lenye manufaa. Lakini somo letu limetuasa ya kwamba hii hali ya tafakuri hizi ambazo ni za kiimani kwa namna ya kidini ambayo haiendani na neno la Mungu, badala yake inaenda hii aina ya tafakuri katika mtazamo wa mtu binafsi. Mwandishi wetu anatuongoza kuiangalia hii sehemu, na naomba kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, msikilizaji na sisi pia tuiangalie Mathayo sura ile ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21.
Ndio.
Ni mafungu machache tu pale anaposema juu ya namna tunavyojenga, na hapa akimaanisha kujenga maisha kiroho. Anasema, na hii ni Kristo Bwana Yesu akitoa mfano kwa vielelezo. Anasema kuanzia 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Aya 24 anasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa dogo kubwa, kawa kubwa.
Kubwa.
Na kwa mazingira haya, mwenyekiti, ninapofikiria juu ya tafakuri, ninaona bayana sura ya 7 ya Mathayo inavyoweka tofauti. Pale ambapo tafakuri imejengwa juu ya nafsi tu, ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, na hivyo dhoruba inapokuja kwisha kazi. Lakini pale ambapo tafakuri inatokana na neno la Mungu, inakuwa nyumba ya moyo hii. Maisha ya mtu kiroho yamejengwa juu ya mwamba.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, siku ya Jumatatu tunakutana na uzoefu wa karibu na kifo.
Na tunaona kwamba uzoefu wa karibu na kufa mara nyingi huja na ukubali wa sayansi. Hili linatufundisha nini kuhusu jinsi tunavyohitaji kuwa waangalifu hata kwa mambo ambayo sayansi inadaiwa kuyathibitisha?
Asante mwenyekiti. Hiyo thibitisha naona imewekewa mabano pale.
Imewekewa mabano.
Najua kuna wakati wanasema ile uongo mtakatifu, lakini wanaweka mabano pale ambayo huenda lugha nzuri ni kwamba kile kinachodaiwa kuwa.
Inawalakini.
Nimefurahia sehemu aliyokuwa anazungumza pasta ya tafakuri. Imenifanya hata mimi nifikirie kwamba kila ninapotaka kumtafakari Mungu niwe namsikiliza basi kwenye neno lake.
Ndio.
Nasoma, nasikia anavyozungumza, naruhusu Roho ananizamisha ndani, bila shaka ananionyesha, ananitia moyo, ananionyesha upungufu wangu. Naomba nisikae tu nikasema sasa Roho anipeleke angani. Katulia tu wala hamna neno, huyo huyo mpaka unakuta huko kwenye unasema Roho anakuletea maono. Maono yatokee
Kwenye Biblia.
kwenye neno la Mungu. Mwenyekiti, moja ya maeneo ambayo ni ya hatari ni katika hili eneo la uzoefu wa karibu na kufa ambao unadaiwa kuthibitishwa kisayansi. Nimekuwa nafikiria juu ya uzoefu wa karibu na kufa, bila shaka labda kuzimia, poteza fahamu hivi kidogo, mpata ajali labda, unaona maluelue kidogo, au labda unaumwa, umefika katika hali fulani hujafa, lakini wanatumia maneno hapa kwamba uko clinical death, kifo cha kitabibu. Ni kama umezimia na baadaye unatoka na watu wanasema umefufuka, lakini ulikuwa hujafa, na ukifufuka unadai kuona mambo. Nilipokuwa huko niliona mambo. Nimeshangaa kuona maelezo yaliyo katika ukurasa wa 127 pale juu kidogo.
Ndiyo.
27.
127 kwenye mwongozo huu wa walimu. Ana maelezo yale mwenyekiti anasema niyasome tu.
Ndiyo.
Baadhi ya hoja za kisasa zinazojulikana zaidi za kuthibitisha kwenye mabano nadharia ya kutokufa kwa asili kwa roho ni maono ya karibu na kufa. Katika kitabu chake Life After Life, ambayo inatajwa kwamba The Investigation of Phenomenon, kipo pale kimeandikwa. Huyu mtu anaitwa Raymond Moody anawasilisha matokeo ya utafiti wake wa miaka 5 ya watu zaidi ya 100 ambao walipata huu uzoefu wa kudaiwa kuwa karibu na kufa huko na wakafufuliwa. Nafikiri na hii inahitaji mabano. Maana kama hujafa huwezi kuwa umefufuliwa. Watu hao walidai kuwa wamemwona mtu mwenye upendo na mchangamfu wa nuru kabla ya kuwa hai. Hili lilichukuliwa kuwa ushahidi wa kusisimua wa uhai wa roho ya mwanadamu ng'ambo ya mauti. Anasema jalada la nyuma. Alafu anasema kwa miaka mingi vitabu vingine vingi vinavyofanana na hivyo vimechapishwa vinavyoendeleza wazo hilo hilo. Nipendekeze mapema, hii ni yale yale maeneo ya Ibilisi anayotumia fursa ya kile kinachodaiwa kuwa sayansi. Tumesema mara nyingi kwamba sayansi ya kweli itaenda sawasawa na Biblia. Kwa hiyo sasa hapa Ibilisi anatumia hatuna maana ya kupinga tafiti, lakini mnajua tafiti zinafanywa, mwingine anagundua kwamba ingawa yule alitafiti lakini kumbe hiki hakikuwa sawa. Tunasema hapa kwamba ni zinadai hivyo, lakini ukiangalia Tuna uzoefu kwenye Biblia wa watu waliokufa alafu wakarudi wakafufuliwa. Na kwenye mwongozo wetu wametajwa karibu wanne kama si watano.
Naam.
Kuna yule mtoto mama yule Mshunami ambaye alikufa. Yule ambaye alikuwa na Elisha ndio alikuwa Mshunami.
Ndio.
Alikufa. Elisha alifanya jitihada kubwa, akaomba, yule mtoto akafufuka. Haelezi huu uzoefu. Kuna yule mtoto wa mjane yule aliyefufuliwa na Eliya.
Wanaini.
Na Eliya kwanza.
Elia kwanza.
Kuna mtoto wa mjane yule ambaye Yesu alimfufua kule Naini. Na kuna Lazaro. Kuna mtoto wa Yairo. Wote walikuwa wamekufa. Lazaro alikufa siku 4. Mtoto wa Yairo huyo of course inaonekana bila shaka ni masaa au kama sio dakika nyingi, maana walimletea Yesu akiwa njiani taarifa alishakufa, wala usimsumbue. Na hata Yesu anapoambia msilie hajafa, anaambia unasemaje? Hajafa, ameshakufa huyu. Alafu wanaanza kumcheka. Hawa hawaelezi, na hakuna maelezo kwenye Biblia kwamba alipotoka pale akaja akawaeleza watu kwamba kumbe nilipoingia tu jamani hapa nilijivua tu gamba, lakini nikaingia katika ulimwengu mzuri. Hakuna. Kwa hiyo hizi ni ile ambayo tumesema shetani anajigeuza kama malaika wa nuru. Watu wanashughulika na shetani wakidhani kwamba wanashughulika na ndugu zao waliokuwa wamekufa. Biblia ingali inathibitisha kwamba wafu wanakufa na hawajui lolote, na hakuna kitu kingine kinachoendelea kuwepo baada ya kuwa mtu amekufa. Kwa hiyo hata hawa mimi okay, yule mjomba wangu alishakufa tena, lakini alikufa hapo Muhimbili kwa uzoefu huu tangu asubuhi mpaka jioni. Sasa madaktari wana namna ya kuangalia, walikuwa wamemzungushia ile nani, lakini walikuwa hawajamtoa pale. Aliposhtuka hivi alishangaa wamezungusha na wanatoa, na ndipo wakamwambia kwamba tangu asubuhi ulikuwa
Hujui kitu.
kwa kidogo hauko nani. Hajatueleza aliyeona huko. Yeye aligundua alikuwa amelala tu hata hii asubuhi, kwamba tangu asubuhi hata hakujua. Yani anayelala kama vile unavyolala Yani unashtuka tu kwamba ala, kumbe kumekucha. Ndivyo inavyokuwa na ndivyo Biblia inafundisha, na ndio maana Yesu alikuwa anasema rafiki yetu Lazaro amelala, naenda nikamwamshe. Kwa shetani moja eneo analotuchezea akili ni hili. Hapa mwongozo wetu unasema, au kurasa 127 pale chini anasema, kwa vile udanganyifu huu umeenea na kuwasadikisha wengi, ni muhimu kuwa tusishikamane kabisa na fundisho la neno, tushikamane kabisa na fundisho la neno la Mungu licha ya mambo ambayo sisi au wengine wanaweza kuwa nayo ambayo yanapingana na yale ambayo Biblia inafundisha. Katikati ya udanganyifu huu, ile kanuni ya kusema uifahamu noti halisi ni inasimama. Tulifahamu kabisa neno la Mungu juu ya hali ya wafu. Alafu hao wengine wakiigiza wanasema ile sio. Ngoja tumuone, lakini hiyo sio. Hiyo sio. Hiyo Biblia imeshakataza. Nyie subirini tu mtaiona pale. Na itatokea. Na shetani akijua umemgundua anaondoka.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, somo letu la juma hili linatuongoza kuelewa ya kwamba watu wengi hawaamini kile wanachopaswa kuamini, bali kile wanachotaka kuamini. Kauli hii inamaanisha nini?
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninaguswa sana na maneno uliyoyatumia katika swali. Ninapoliangalia ninaona kuna mtiririko na muunganiko mzuri na kile ambacho Mchungaji Mika ametueleza juu ya hizi hali za kukaribia kifo ambazo watu wanazichukulia kana kwamba ni fursa ya kusema walikuwa katika mbingu mahali fulani, wana uzoefu fulani ambao ni mgeni, na watu wanapenda kuamini kile wanachotaka badala ya kile wanachopaswa kuamini.
Wanachopaswa.
Na hii ndiyo pengine tunaweza tukasema moja kwa moja inayotuletea nadharia ambazo sio za kibiblia, kwa sababu ikiwa tunaamini ya kwamba neno la Mungu ndilo mwongozo wa kujua ukweli na kukataa uongo, basi kama tunajua hivyo, inatupasa kuamini kile ambacho inatupasa kukiamini katika hili neno. Bali kinyume chake sasa ndiyo hiyo sasa, kufuata kile tunachotaka kukiamini. Na ninasoma kauli mbili tatu kwenye ukurasa 128 katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia anaposema haya.
Ndio.
Ibara ya kwanza anasema juu ya hizi dhana au dhana ya kipagani ya kutokufa kwa roho ambayo inatoa msingi wa nadharia isiyo ya kibiblia. Nadharia hii imechukuliwa na baadhi ya dini ambazo ni dini kuu za ulimwengu, na hizi ingawa Wakristo wengi waamini kuwako kwa nafsi isiyoweza kufa ambayo hukaa katika mbingu ya kudumu au kuzimuni baada ya kifo, wale wanaoamini kuzaliwa upya katika umbo jingine hushikilia kwamba nafsi hiyo isiyoweza kufa hupitia mizunguko mingi ya kifo na kuzaliwa upya hapa duniani. Unakuta watu wanaamini kama sehemu za wenzetu Wahindi, utamaduni wao una mambo fulani hivi, wana mapokeo ya kiimani kwamba unapokuwa mwema unazaliwa kama kiumbe fulani kinachoonekana vizuri kama njiwa, hua, namna hiyo. Unapokuwa sio mwema, basi unapokwenda katika hatua nyingine unatokeza kama labda sisimizi, hivyo utakanyagwa, utakuwa na shida sana, kwa sababu inaashiria ulikotoka katika muonekano mwingine. Na kwa mazingira kama hayo ni kana kwamba basi hakuna ukomo wa yale maisha ya mwanadamu ambaye aliwahi kuwa mwanadamu, ni mzunguko tu. Nadharia kama hizi ambazo zinapelekana na hii hali ya kwamba mtu anapofikiriwa kwamba anapoaminika amekufa, basi amechukua tu mwili mwingine, amechukua umbo lingine, sio fundisho la maandiko matakatifu kuanzia Mwanzo sura ya 2 na ya 3. Bwana aliposema utakapokula tunda la mti huu niliokataza, hakika utakufa. Lilipotimia kwenye sura ya 3, yani tendo la kuasi kauli ya Bwana, adui huyu nyoka anaendeleza dhana ya kwamba hakika hamtakufa. Nimependa mwenyekiti tusikate huo mnyororo, maana tuliiona hii katika masomo yetu yaliyopita kidogo, jinsi ambavyo hii nadharia haitokani tu na mwanadamu fulani, ni nadharia ya Ibilisi inayoashiria ya kwamba kauli ya Bwana kwamba hakika utakufa sio ya kweli. Sasa baada ya kuiangalia hiyo, nipendekeze nisome kwa manufaa yetu na mpenzi mtazamaji, Waebrania sura ya 9 inaposema kitu fulani muhimu kwetu kukiangalia hapa, aya ya 25 hadi ya 28.
Ndio.
Waebrania sura ya 9 anaposema hivi, aya ya 25, wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hawa wamtazamiao kwa wokovu. Mtume Paulo anachukua maisha ya Kristo anayetoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wetu kama kielelezo sahihi thabiti ya kwamba Mungu aliyesema kufa ni hakika kwa wale wenye dhambi, Kristo anapokufa kwa niaba yetu anatuokoa na mauti ya pili.
Ya kwamba mtu unapokufa mara moja hakuna kuishi tena. Kitakachotokea ukiinuka ni hukumu. Kinachotokea ukiinuka ni ile hatima sasa inapotamkwa, walio waovu kwa ajili ya hukumu ya milele, watakatifu urithi wa uzima wa milele.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyotazama udanganyifu wa wakati wa mwisho. Naamini unabarikiwa sana na somo la 11 hili la kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Baki kando ya runinga yako na kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa tunajifunza juu ya udanganyifu wa wakati wa mwisho, somo la 11 la kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo, tunachokiangalia katika robo hii ya 4 ya mwaka 2022. Sasa tunaporejea tena, Mchungaji Mika, Wakristo wengi wamekiona kisa cha Samueli kuitwa kutoka kaburini kama uthibitisho wa kibiblia kwamba wafu wanaendelea kuishi. Je, simulizi hii inatufundisha nini kuhusu kwa nini hatuwezi kutegemea andiko au kisa kimoja tu kujenga fundisho, lakini badala yake ni lazima tuangalie yote ambayo Biblia inasema kuhusu mada fulani?
Asante mwenyekiti, na nadhani swali limetungwa kwa namna ya kitaalamu zaidi. Kisa cha Samueli, Sauli kuomba kuzungumza na marehemu Samuel.
Ndiyo.
Ni marehemu au hayati?
Hayati, okay. Basi tumpe hayati. Hata hivyo alipata heshima kwa Bwana. Samueli wa pili, Samueli wa kwanza 28 nisome kidogo mstari wa 10 na mstari wa 3, alafu nitasoma wa 15 kwenda mbele kidogo. Mstari wa 3 anasema, basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Sasa fungu la 14 anasema, naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Kwanza ukirudi juu kidogo ni kwamba Sauli sasa ameenda kwa mganga, maana amekataliwa na Bwana. Kwa hiyo anafikiri akipita kule amtafute Samueli. Na mama naye alikuwa hataki kujitokeza, maana alisema Sauli akijua kwamba tena mimi ninafanya haya mambo ataniua. Kumbe aliyemwendea ndo Sauli mwenyewe. Sasa na yeye akamwambia, usiwe na wasiwasi, wewe niangalizie tu, mimi yule yule niliyefukuza ndio sasa niko hapa. Fungu la 15, ndipo Samueli akamwambia, ndipo Samueli kwenye mabano au kwa sababu msikilizaji mwingine hawezi kujua hiyo kwenye mabano, ndipo yule aliyedhaniwa kuwa Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Yaani Mungu hamjibu kwa ndoto wala kwa manabii, ila Samueli marehemu hayati atakuwa na majibu.
Alafu anasema huyu aliyedhaniwa kuwa Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu? Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Sasa yaani, unajua hata kabla sijamaliza kusoma, huyu aliyekataliwa na Mungu anaenda kuwa pamoja na Samueli yule ambaye alikwenda kwa Mungu, ambaye ana uwezo hata kumwambia mambo ya Mungu. Maana anamwambia mtakuwa pamoja nami. Yani, kwa maana nyingine haitofautishi. Katika yeye Sauli alikuwa amekataliwa, Yonathani alikuwa yu mcha Mungu, lakini wote wataenda huku. Haya, anasema mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mkononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Ukiendelea pale chini, yule mama anakuambia basi nikutengenezee hata kauji angalau ikupe nguvu. Mwenyekiti, ukisoma tu utadhani ni Samuel, maana anatoa maneno ya Bwana na anamwambia haya yatatokea, na bila shaka yalitokea vile.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anaweza akasema hamna shida, si unaona hata hivyo yule alipoenda alimwambia mimi nataka niambie tu kama Samuel alivyofanya. Lakini fungu letu linatukumbusha kwamba shetani ana uwezo wa kuja kama malaika wa nuru, na mawakala zake pia wanaweza kufanya hivyo. Na tunaelewa kabisa kwamba hapa aliyepandishiwa huko kupandisha hakuwa Samueli, ilikuwa ni shetani ameigiza.
Yeah.
Unajua Sauli alikuwa amewafukuza hawa waaguzi wote, na Mambo ya Walawi 19:31, Mambo ya Walawi 20 mstari wa 6 na 27 na Kumbukumbu la Torati 18, Mungu alisema kuenda kufanya uaguzi, mtu wa jinsi anapaswa kuuawa kwa kupigwa mawe, ni machukizo.
Yeah. Yeah.
Na Sauli alifanya zoezi hilo la kuwaangamiza wenye uaguzi katika Israeli. Ninashindwa kuelewa kama kweli Sauli amesahau kwamba hao watu hawafanyi kile kinachotakiwa. Bila shaka kinachoonekana ni kwamba Sauli amekubali kujisalimisha chini ya mikono ya yule roho mdanganyifu. Mwandishi wetu aliandika kabisa kwamba huyu roho ni roho mdanganyifu, na anapewa udanganyifu wa nguvu. Hata nikimwacha huyu kidogo, tukipata shida kubwa, hasa tunapofiwa, wanakuja sana watu wa jinsi hiyo. Yaani watakwambia asingekufa. Amekufaje? Amekufa hivi? Huyu hajafa. Mimi nakuachia hajafa. Na wanajua kueleza. Na unaweza kujaribu hata kusema kwenda kweli anaweza akamrudishe. Shetani hata hajapoonekana kama anakusaidia, anakuweka tu kwenye target nzuri ambapo atakupiga vizuri. Na kwa hiyo shetani anatuchezea, lakini wale walioshika neno la Mungu wakamwendea Bwana katika hiyo wanapata amani na utatuzi ambao ni sahihi zaidi.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo juu ya ufundi wa kuwasiliana na wafu na ibada ya jadi. Mchungaji Tuvako, katika Waefeso 6:10 hadi 18 tunamwelewaje Mtume Paulo anapozungumzia kujivika silaha zote za Mungu, hasa tunapokabiliana na maigizo ya mionekano ya waliokufa?
Nakushukuru mwenyekiti, nikitafakari swali ambalo umeniuliza niunganishe tena na kile ambacho mchungaji Mika amekizungumzia juu ya mawasiliano kati ya wale walio hai na wafu na ibada hizi, na ninaona hata swali lako linanielekeza kwenda kwa hatua moja zaidi.
Ndio.
Naam, kulingana na maandiko juu ya maonyo Dhidi ya kawaida hizi na nadharia ambazo sio za Mungu na ni za kishetani. Na hivi karibuni nilishuhudia katika nchi fulani ambapo ni tatizo sasa hivi ni shughuli kubwa inafanyika ya kwenye televisheni ambazo ni za kitaifa, ambapo kuna kuwa na maonesho ya mawasiliano, namna ya kuwasiliana na wale waliolala. Na unajiuliza tangu lini tumekuwa na mawasiliano halali baina ya wafu na walio hai, na kwa namna ambayo inafikirika kwamba yafaa kuzungumzwa hata kwa taifa la watu wenye akili timamu. Na unaona kabisa kwenye ile ambayo wanaita prime time, kipindi maalum cha sio chini ya dakika 45 hadi saa nzima, ambapo yule mtangazaji kama wewe mwenyekiti anahoji waliokuja kwenye studio au kwenye ukumbi maalum namna ambavyo waliweza kuzungumza na marehemu au wale wapendwa wao waliokufa. Na halafu kunakuwa na mtaalam pale ambaye anawaeleza kile ambacho wangeweza kufanya au kile ambacho inawezekana walipaswa wafanye, ndipo wawasiliane vyema na wapendwa wao waliokufa. Ni changamoto ambayo inazidi kukua, na mwandishi wetu wa mwongozo anatutajia haya, anasema kinafanana hiki kitu sana cha uwasilianaji na wafu, kwamba ni wazi kinaonyesha ni igizo la shetani linaloonyesha waliokufa na mionekano mingine ya mapepo. Tunapoangalia maandiko hata katika Ufunuo, alitupwa yeye Ibilisi pamoja na malaika, na hivyo wapo katika kazi ya kuendelea kuharibu mitazamo ya wale walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kutoka katika kujua ukweli juu ya Mungu na yote yapatanayo na ule ukweli, ikiwemo hatima ya matokeo ya dhambi, mpaka kufikia hatua ambapo wanajionesha hawa malaika pamoja naye Ibilisi kwa namna ambazo zinadanganya walio hai. Sasa anasema hapa, nisome hii kauli kwenye ukurasa 130.
Ndiyo.
Udanganyifu huu wote wa kishetani utatumiwa kuwahadaa wale ambao hawajasimikwa imara kwenye neno la Mungu. Ellen G. White, mwandishi wa vitabu vingi vinavyofafanua maandiko, anaonya mjumbe wa Mungu anasema, mitume kama walivyoigwa na roho hao waongo wanatumiwa kupinga yale walioandika kwa maagizo ya Roho Mtakatifu walipokuwa duniani. Kitabu kinaitwa The Great Controversy au Pambano Kuu, ile nakala ya Kiingereza ukurasa 557. Na zaidi, kama kitendo cha kuhitimisha katika onesho kuu la udanganyifu, shetani mwenyewe atamuigiza Kristo. Hivyo wanafanya haya, wanaonesha waliokufa, fulani ndugu yake alilala mwaka jana, anakuja tena, anakuja. Halafu unajua tena tulisoma hili na tukajifunza katika juma fulani, nakumbuka mwenyekiti hapa katika mjadala wetu tukaona jinsi ambavyo wanapokuja hawataongelea, hawataweza kuruhusu uongelee juu ya Kristo, uongelee juu ya ukweli wa Biblia, kwa sababu kwa kweli ni malaika wa Ibilisi. Na hivyo niende sasa kwa aya mbili tu mwenyekiti.
Ndio.
Moja ni ile ya Wakorintho wa kwanza, kumradhi, Wakorintho wa pili 11 aya ya 14 na 15. Kwa kweli ndio fungu letu kuu la juma hili. Wakorintho wa pili sura ya 11 aya ya 14 na ya 15. Neno la Mungu linasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nani? Wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake ambao watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Ningetamani iwe swali, Lakini ni kauli inayoonyesha jinsi ambavyo kama ilivyofanywa na shetani, namna anavyojigeuza, watumishi wake pia wanafanya hivyo hivyo.
Na watumishi.
Na hivyo kwa namna hiyo, Waefeso sasa sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18, ile aya ya pili au fungu la pili ambalo napendekeza ni muhimu kwetu kuliangalia. Mtume Paulo anasema, Waefeso sura ya 6 aya ya 8, kumradhi ya 10 hadi 18, anasema kwa haraka mambo kadhaa hapo.
Ndio.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani, kweli haki. Aya ya 15, na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Hiyo ni injili. 16, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Imani tena inaingia hapa, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Mahali pengine kwenye Waebrania anasema upanga ukatao kuwili. Kwa sala zote, aya ya 18, na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mwenyekiti, mwonekano na hila hizi ingawa zimesumbua wengi, lakini kwetu tunaoamini neno la Mungu havina nafasi, na vikijaribu kuja kumewekwa taratibu maalum za kujikinga.
Ndio.
Mtume Paulo anasema tuvae silaha, na amesema ndio kwa kusali na kuomba, lakini unavaa nini? Ametaja mambo kadhaa hapa. Ametaja imani, ametaja nini tena? Ametaja haki, ametaja ukweli, ametaja mpaka amefika katika neno la Mungu, anasema hili neno ni upanga unaokata kuwili. Ni salama kuvaa silaha za Mungu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, unaweza kuzungumziaje habari za shirika linalodai kuunda teknolojia inayoruhusu mawasiliano na waliokufa?
Asante mwenyekiti. Naweza kuanza kwa kukaza hapo hapo kwenye kuvaa kwanza. Vaeni silaha zote za nuru.
Amina.
Nimependa kwamba amesema tu tuvae, hata asemi tupigane. Sababu vita ni vya Bwana.
Amen.
Anataka tu tusimame imara katika Bwana na katika neno lake. Maana huu ni udanganyifu. Na nalipenda kanisa hili, kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu moja ya vitu linavyofanya ni kuweka neno la Mungu kwa kila muumini.
Amina. Amen. Amen.
Hiki kitabu kina thamani kuliko kinavyoonekana.
Amina.
Sasa moja ya kitu inachofanya ni kumfanya yule muumini asome. So, huku anasoma kesha ya asubuhi, huko jioni anasoma mwongozo huu, huku anasoma Biblia kwa ule utaratibu, huku anaenda kanisani anahubiriwa tena, huku yani huku kwenye vijana ana madarasa yale anamfundisha hivi.
Naam.
Yote ni kumsimamisha, kujenga katika ule mwamba, kwa sababu udanganyifu utakapokuja akiwa amesimama katika Bwana atashinda tu, atampinga, kwa sababu uongo utaonekana kama ulivyo.
Amina. Amina.
Na inaonekana shetani amekusudia, yani wala hana mzaha, ingawa anajua ameshindwa, lakini anataka apate wengi wa kwenda nao. Na moja ya njia za kufanya hivyo ni hiki ambacho unaniuliza sasa mwenyekiti. Unajua sasa jitihada ya shetani ni kuvifanya hivi vitu visionekana kama vya watu washirikina shirikina hivi.
Ionekane kwamba ni vya kisasa, watu waliosoma, watu wa maana. Unakiangalia tu kwenye kompyuta Unajua watu wanaona ni raha, unaweza ukaingia kwenye kompyuta ukatafuta mchumba ukampata, na unaweza ukaingia kwenye kompyuta pia ukamtafuta mtu wako aliyekufa mkawasiliana. Kwa hiyo wanaifanya yani kwenye akili za watu, watu waione kama ni ya kisasa, ni ya maendeleo, ni ya kila mtu, ni nzuri, alafu kila mtu aingie mle ndani. Nimekuwa nikisoma hizi habari za hili shirika linaloanzisha hiki ambacho hii programu ambayo wanaita sio ni Solphone. Simnafis, simnafsi. Nafikiri ni simnafsi. Yani yenyewe wanasema labda nisome haya maelezo kidogo kabla ya kueleza.
Ndiyo mchungaji.
Anasema kuna shirika linalodai kuwa linaunda teknolojia ambayo itaturuhusu kuwasiliana na marehemu kupitia ujumbe mfupi wa maneno, kupitia simu na kupitia mikutano ya video ile, na inaita hii program ya ikiwaita wale PMP. PMP ni waliokufa, wale watu ambao wametoka katika hali ya kwetu sasa, wale, baada ya kuwa wamekufa katika hali yao hiyo. Alafu wanasema kwamba tovuti yake inadai kwamba wanadamu wanapokufa hupita tu katika hatua nyingine ya milele. Yaani unahama tu unaenda sasa kwenye ile hali ya milele, lakini hubaki na ufahamu wao, utambulisho wao na vipengele vya msingi vya umbo lao la awali. Lakini muhimu zaidi, watu wa Solphone wanadai kuwa wanatengeneza katika awamu tatu teknolojia ambayo itaruhusu mawasiliano kati ya mtu halisi na watu waliokufa. Hiki ni kituko cha ajabu, na mimi nachosema ni kwamba shetani amedhamiria, lakini atawapata tu ambao hawakusimama kwenye neno la Mungu. Wanasema stage ya kwanza mtakuwa mnatumiana ujumbe mfupi wa maneno, unamtumia naye anakujibu. Watakapoenda hatua ya pili, mtakuwa mnazungumza, unasema na yeye anajibu. Alafu hatua ya tatu utakuwa unaona sasa kwenye video kama Skype fulani hivi. Au imradi tu anaongea au WhatsApp, meunga pale na nasema kwa namna fulani ana, ingawa yuko katika pale lakini bado inaonekana kama ana mwili. Mimi ndio sielewi hii ujue. Maana sasa katika roho haikutakiwa nimuone tena kama yuko kwenye mwili. Si huu mwili ameutoa. Na namshukuru Mungu somo linaendelea. Lakini hiyo ni hatua ya tatu. Kilichokuwa kinanichekesha ni kwamba wana hata namna ya kutengeneza namna ya yale mazungumzo. Shetani hawezi kujua ninafikiria nini, lakini anaweza akafuatilia vitu ninavyofanya hivi, kwa hiyo akawa ananielekeza eneo lile lile. Ni sawasawa na ukiingia kwenye tovuti, natoa mfano kwamba kama ulichapa maneno fulani pale, ukianza kuchapa tena inakuwa kama inakuletea hata kwenye simu.
Ndio.
Na usipokuwa unaangalia, yani yenyewe inachokuwa kama uliandika ubatizo, ukianza U B inakuonyesha pale maneno, yani ili usiendelee kuchapa, na yeye analeta zile namna ile. Kwa hiyo unaweza ukadhani anajua. Kwa hiyo hebu sikia ambavyo watakuwa wanafanya kwa mfano wa mazungumzo yao. Ukurasa wa 131 anasema, kwa mfano tovuti inasema mzazi aliyefiwa anaweza kuuliza swali lifuatalo kwa kijana au binti ambaye amebadili ulimwengu. Nafikiri hapa ningekuwa mimi ningependa niandike ambaye anadaiwa kubadili ulimwengu. Ni vizuri tujue kwamba ni kweli shetani yupo na malaika wake wapo na wanafanya hii shughuli yao. Lakini tujue neno la Mungu limesema mtu akifa ndo ameshakufa hivyo, wala hajui lolote. Mhubiri 9 fungu la 5 anasema kwa sababu hiyo walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Tusipoteze muda. Yani achana nayo, wala usipende kusimuliwa. Wewe nenda tulia kwenye neno la Mungu, utapata kitu ambacho ni cha maana. Haya ni maigizo ya shetani.
Amina.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha somo la udanganyifu wa wakati wa mwisho. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo, na umejifunza kwa hakika namna ya kukabiliana na udanganyifu huu ni kuvaa silaha zote za Mungu. Dumu kufuatana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tukihitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushukuru kwa kutupatia neno lako.
Amina.
Asante kwa fundisho hili. Umetuonya mapema ili muovu anapofanya vituko tusidanganyike. Basi utusaidie kufurahia kukujifunza na kutulia katika neno lako na kukuamini, tukivaa silaha zote za nuru kama somo lilivyotufundisha. Ikiwa yuko mtazamaji mpendwa au msikilizaji ambaye huenda shetani anafanya vituko hivi kwake, hebu neno hili likawe baraka kwake. Kuanzia leo shetani asiwe na nafasi tena ya kumchezea. Asante Baba kwa namna unavyotujali, na asante kwa kuwa hata wafu wetu wamelala, siku moja watafufuliwa na tutaishi nao milele. Basi utubariki tunapotafakari neno hili katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru Mungu.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Joseph